Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Welcome, my dear viewers, wherever you are watching us. Apostle Frederick Syengo, haya ndiyo majina yangu kamili. Mountain of God's Glory International Ministry, Umoja 3, Nairobi, Kenya. I've missed you. Hallelujah. I believe that God is going to bless you.
Amen.
God is going to touch and revive your life. And I've come just to tell you that your life will never be the same again.
Amen.
That this month of May, or the month of 5, as I told you earlier, it's a month of favor. It's a month of grace. And I pray the grace of God will come to you in full in Jesus' mighty name. So may God bless you as you join us to our live broadcast wherever you are. I believe that God will change your life. The Bible says that the Spirit of the Lord is upon me, has anointed me to preach good news to the poor. I don't know why it's called poor. But for you to receive, you must be thirsty of something. If you need water, you have to be thirsty of water. So through the grace of our Lord and Savior Jesus Christ, I'm bringing you the good news wherever you are as you join us for today's service. We appreciate you for your support, and I thank you for each and every one. Hallelujah.
Amen.
Those who are in the church, tuwakaribisha hata wale wako pale nyumbani kwa makofi mazuri katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Hallelujah. Hiyo haitoshi. Wapi makofi mazuri, shangwe na vigelegele?
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Kwa hivyo ya kwamba Mungu akaweze kuwabariki na akaweze kuwatendea mema katika jina la Yesu Kristo. Karibu kila mmoja, salimia mtu, mwambie karibu katika nyumba ya Bwana.
Karibu katika Amen.
Hallelujah. Sema amen.
Amen.
The Bible says in the book of Matthew 11:12 that the kingdom of God, ama ufalme wa Mungu, unachukuliwa kwa nguvu, na ni hao hao tu wa kwamba wenye nguvu ndio watakaoweza kuuteka. So if you want the things of the kingdom, you have to take it by force. Praise the name of the Lord.
Amen.
But always as a Christian, you must be aware that uko katika vita. Yesu akasema, mimi sikuleta amani, nilileta ndugu na ndugu wakosane, mama na mama wakosane na mwingine, just because of the message of the cross. Praise the name of the Lord.
Amen.
But ni nguvu kwa walio ndani ya Kristo, bali ni upumbavu kwa wasio ndani ya hilo neno. Praise the name of the Lord.
Amen.
The word of the Lord is power. Sema power.
Power.
Biblia inasemaje? Watu wangu wapotea kwa kukosa maarifa. So once you come to the house of the Lord, you get the knowledge of the word. Unapokea hekima ya ile neno. Ndio maana Yesu akaenda juu mlimani kuomba katika Mathayo 4:4. Basi shetani akamtokea akamwambia kwamba angeuza na haya mawe yawe chakula ama iwe mkate. Yesu akamwambia, hatuishi kwa sababu ya mkate, Tunaishi kwa sababu ya neno la uzima. Praise the name of the Lord.
Amen.
Do you know the reason as to why Jesus came? Kwa nini Yesu alikuja? Praise the name of the Lord.
Amen.
John 3:16 inasemaje? Yohana 3:16 inasemaje?
For God so loved the world.
Ngoja simama. Ya watu. Angalia wale watoto wanasoma Bible. Yohana 3:16 inasemaje? Inasemaje? Asi uangalie basi kwa Biblia uniambie inasemaje? Inasemaje? Are we together?
Amen.
Sema amen kama tuko pamoja.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
So God did what? Loved the world. Kwa maana jinsi hii, kwa maana gani? Kwa maana Mungu aliona mwanadamu amepotea. Kwa maana Mungu aliona mwanadamu amezini, ametoka katika ile presence yake, ametoka katika ule utukufu wake through Adam and Eve, ya kwamba tukatoka katika ule ushirika na Mungu. Basi tuliona the other time ya kwamba na kwa sababu Mungu alipenda ulimwengu, alimtoa Yesu ili alete redemption, alete msamaha, alete upatanisho kati ya Mungu na mwanadamu. So when you accept Jesus, unakuwa in connection with God. You become an heir of the Abrahamic blessing.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ndio manake wakati mwanadamu alikosa pale shambani la Edeni, Adamu na Hawa, basi kulikuwa na kuchinja, na ndiposa ile damu ilileta utakaso ama msamaha. Na mahali maandiko inasema hakuna utakaso pasipo kumwaga damu. Sema amen.
Amen.
But in the Old Testament walikuwa wanatumia damu za wanyama, aidha mbuzi ama mafahali, wanachinja. Basi wakimwaga ile damu walikuwa wanapokea msamaha. But now in the New Testament, wakati unakubali wokovu, wakati unakubali Yesu Kristo kupitia ya kwamba alikufa, alimwaga damu pale msalabani, unakiri na akafufuka baada ya siku tatu, unapata msamaha because alilipa gharama pale msalabani. Praise the name of the Lord.
Amen.
So that's why today hatuhitaji kuchinja mbuzi ama hatuhitaji kuchinja kuku ama hatuhitaji kuchinja ng'ombe ati ndiposa usamehewe. If you go to any preacher akwambie ya kwamba uchinje ndio usamehewe, hiyo toroka.
Amen.
Sema amen.
Amen.
When Jesus came, alilipa gharama. You only need to accept Jesus.
Amen.
Uhitaji upelekee mtu achinje akule, akule tu hiyo. Wewe mpelekee akule basi tu, lakini si msamaha. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
And you know what? Ile kuchinja walikuwa wanachinja na ile msamaha ya damu za wanyama, it was for a season. Ilikuwa for a certain season. Lakini ukiokolewa kwa damu ya Yesu umesamehewa na umesamehewa kabisa.
Amen.
That is the difference. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So now ukiingia katika wokovu, there are challenges that you will face.
Sasa Yesu akasema nimewatuma katikati ya mbwa mwitu wakali. Sema amen.
Amen.
Lakini akasema kwa maana mimi nilishinda, hata nyinyi mtashinda. Patia Bwana sadaka ya makofi. Sema amen.
Amen.
So Christ our Lord promised us the victory. Yaani kupitia kwa Yesu tuliahidiwa ushindi.
Amen.
Aki ungesema tu amen kwa sababu
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Then why are so many Christians today in fear of the devil? Uliza mwenzako, wewe unaogopa shetani? Nakwambiaje? Anaogopa shetani. Ndio maana kwao hawezi enda mchana, lazima aende usiku. Kama unaendanga usiku, na si kwa sababu unafaa kwenda usiku, ujue wewe hauwezi shetani. Sema amen.
Amen.
Ukiona umechange route kwa sababu ya adui, ujue bado uko mchanga. Adui ndiye anafaa abadilishe njia kwa sababu yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
I want to encourage you and to empower you so that ya kwamba ukaelewa ile uwezo ambaye iko ndani yako. Many of the battles ama vita mingi ambayo tunapigana ama maombi mingi ambayo umeshinda ukiombewa na haiendi, it is because haujaelewa aliye ndani yako ni nani.
Amen.
Wewe kuuliza jirani yako, unaelewa aliye ndani yako ni nani? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Nafikiri mtumishi uko tayari eh? Ama naona ni ako tayari kwa mafundisho ya huyo mtumishi. Sawa, sema amen.
Amen.
So, kwa sababu nisiharibu muda. I'm coming. Your next season, my dear viewer. I just want to encourage you ya kwamba do not fear the devil. Usiogope shetani. Usiogope wachawi wa kwenyu. You know the thing that the devil will do ni kukuuzia uoga. Gusa jirani yako mwambie usiuziwe uoga. Unajua vita mingi ingekuwa ya kwamba watu hawana uoga, hata sisi watumishi tungekuwa na kazi rahisi. Sema amen.
Amen.
Na watu wangekuwa serious sana zaidi kumtafuta Mungu, tungekuwa na kazi rahisi. Kama namna gani?
Yes.
Sema amen.
Amen.
Lakini many of the people today wanataka kila kitu ni mtumishi. Hata kuomba hauombi, unataka tu mtumishi pia akuombee. Sema amen.
Amen.
I always tell you ya kwamba 80% ni yako as a Christian, 20% ni ya mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
But what happens today? Because people, they lack the word, and the word of God is the power. Yaani neno la Mungu ni nguvu ndani yako. Sema power.
Power.
Sema power. Yaani sema power.
Power. Power.
Sema amen.
Amen.
Yesu akawaambia wanafunzi, nimewapa mamlaka na uwezo ya kukanyaga nyoka na nge. Basi kama umepewa, what else do you need to fear? Sema amen.
Amen.
My dear viewer, wherever you are. Unajua kitu moja, adui akitaka kukuweza atakuuzia uoga. I always tell you that. Sema amen.
Amen.
Hata katoto kadogo kanaweza kuja, unajua mimi nimeua simba na dubu, unacheza na mimi sasa, na ni kadogo tu, lakini kwa sababu kamekuuzia uoga, basi unapata ya kwamba kanaweza tu kukonga tu hata na kama kadogo tu anguke.
Salimia mtu mwambie usikubali kuuziwa uoga.
Usikubali kuuziwa uoga,
Mwambie usikuuziwe uoga na adui yako.
usiuziwe uoga na adui yako.
Umepewa uwezo na mamlaka.
Umepewa uwezo na mamlaka.
Sema amen. But what happens today? Uwezo na mamlaka umepewa through faith. Lakini ya kwamba ile mamlaka umepewa, you don't want to exercise. Naomba leo upatie mamlaka mpya.
Amen.
Naomba leo upokee nguvu mpya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
As you come out of today's service, upokee nguvu mpya. Sema amen.
Amen.
Za kumiliki anga, za kumiliki mahali unaishi, za kumiliki kwa kazi yako, za kumiliki kwenu hata nyumbani. Hawatakuweza. Wataweza pigana na wewe lakini hawatakuweza.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema power.
Power.
Hallelujah.
Amen.
Kwa hivyo Bwana akutie nguvu asubuhi hii ya leo. I'll come in the next chapter na Mungu ataweza kukubariki sana. Elewa kwamba asubuhi ya leo the devil uses schemes ama anatumianga siri kuingia katika maisha ya mwanadamu. Na basi akishaingia, usipotambua ile siri ameingia kwako, basi unaweza ukapotea. Sema amen.
Amen.
We are in the battle with the devil. Yaani tuko kwa vita na shetani. Aupigane na huyo jirani, huyo jirani ni roho ya shetani imemuingia, pigana na wewe. Labda ashushe imani yako usiombe, labda ashushe imani yako usiende kwa kanisa, labda ashushe imani yako ndiposa apate access ya kukufunga. Na basi akishaingia katika access ya maisha yako, ata cause delay, ata cause limitation, ata cause people almost there but never there. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
But since Yesu akawaambia wanafunzi ya kwamba inawapasa kumuomba Mungu siku zote na bila kukata tamaa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Soma Luka 18 mstari ule wa kwanza tu. Mtu anisomee tu Luka 1:18. Nataka tu tuelewane hapa kidogo. There are many people today wamepotea. Jana nikawa kwa gari, nasikia dada tu ameongea tu, nikasikia roho yangu tu imeumia. Akaniambia vile ambavyo alivunjwa moyo na mtumishi mmoja wa Mungu, na hivyo ndivyo ya kwamba aliacha kwenda kanisani. Kuna watu tu ambao wanapenda na wanataka Mungu. Kuna watu wanataka kumtumikia Mungu, lakini wakiangalia ni wapi ambapo wataenda, basi wanakosa njia. Ni ombi langu kamuone Mungu. Ni ombi langu usichoke kumtafuta huyo Mungu. Watu wanaweza akakuvunja moyo, lakini wasivunje ushirika wako na Mungu. Kazi ya adui ni kutafuta jinsi atakutoa katika ushirika wako na Mungu. Kazi ya adui ni atafute vile ambavyo ataondosha imani yako kwa Mungu, akuonyeshe vile umeachwa peke yako, akuonyeshe vile ambavyo Mungu hakupendi, ndiposa hizi shida zinapitia kwako. Nikakwambia wakati ule mwingine ya kwamba adui hana mamlaka ya kukupossess. Kazi yake tu ni kutesa. But haijalishi umeteseka muda gani, if thou you believe in God, if thou you believe in Christ Jesus, utakombolewa kutoka kwa taabu zako zote kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpatie Bwana sadaka ya makofi mazuri. Umefika hapo Luka 18 mstari wa kwanza. Hapo tu. Nasemaje?
Zote, wala mfanye nini? Wala msikate tamaa. Sawa. Akawaambia mfano, inawapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Wakati ule utahisi unakata tamaa, elewa you are under evil attack. Wakati ule utahisi umechoka, umefika mwisho, elewa that is an evil attack. Sema amen. Na hapo sasa unahitaji uamke tena, regain the power, empower. Kama ni maombi, nenda kwa mahali kuna watu wanaomba upate nguvu zingine mpya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yesu akawaambia inawapasa kumwomba Mungu siku
Zote.
siku.
Zote.
Sasa watu wengine wanaombanga Sunday to Sunday, na hiyo maombi ingine wanaomba ni ile ya chakula. Oh God bless this food as we take in Jesus name. Na ukiingia kwa maombi ile unataka kuomba sasa, ukiketi tu kwa kitanda unapata tu umelala, asubuhi saa 11 ndio utasema amen. Uelewe you are under spiritual attack.
Amen.
Praise the name of the Lord. But today I pray that God empowers you in Jesus name. Bwana Yesu asifiwe sana. Muombe Mungu na usikate nini?
Tamaa.
Muombe Mungu na usifanye nini?
Sikate tamaa.
Soma Habakuki 2:3. Habakkuk 2:3. Oh, Yesu wastahili heshima na utukufu. Oh, Yesu wastahili heshima na utukufu. Oh, umefika Habakkuk 2:3. Nani yuko pale? Basi Yesu amesema tuombe siku zote na tusikate tamaa. Na Habakuki naye anasemaje pale? Soma. Soma yule amefika pale. 2:3. Si asome mtu amefika pale. Si unaangalia hapo, si usome. Au bado mnatafuta hapo? Nani amepata? Si usome hadi, si umepata ama? Aya, aya. Oh, Yesu astahili heshima na kana hiyo yako. Habakuki 2:3. Maana jozi hii bado ni kwa wakati ulioamriwa, inafanya haraka ili kufikiria mwisho wake, wala haitasema uongo, injapo kawia ikoje, kwa kuwa haina budi kuja, haitakawia. Maana jozi hii ni la muda tu. Salimia mtu mwambie hali hii ni ya muda tu.
Hali ni ya muda tu.
Salimia mtu mwambie hali hii ni ya muda tu.
Hali hii ni ya muda tu.
Hao watesi wanakutesa tu ni kwa muda tu.
Hawa watesi wanakutesa ni kwa muda tu.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Si Mungu ako na uwezo, akiwaruhusu waje kwako alijua. Basi kama ameruhusu hiyo hali ije kwako, pia ako na njia ya wewe kutoka kwa hiyo hali.
Amen.
Ungesema amen.
Amen.
Vile tu iliingia, Mungu ako na uwezo wa kuruhusu itoke.
Amen.
Kazi ya adui ni asambaratishe kusudi la Mungu kwa maisha yako. But the Bible say Yesu alikuja ili tuwe na uzima na tuwe nao tele. Not only life, have it in full. Sema amen.
Amen.
Natangaza kile ambacho kimeibiwa kwa maisha yako ukarejeshewe in full in Jesus name.
Amen. Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
You know what? You only need to believe in the power of the word. It is not about kuwekelewa mikono. It is not about kugaragara. It is not about kupiga duru. It is about having the power of the word in you. Kutembea na ile neno. Ndio maana Mungu akamwambia Yoshua, ikiwa mtalishika na ile neno na kulitembea nalo, mali mtakanyanga mtamiliki. Ili neno lilitoke, isitoke vinywani mwenyu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kazi ya adui anataka kile umesikia usikiweke in practice. Anataka ukitoka kwa ile mlango akwambie, nyumba si inakuja kufungwa. Huyo anakwambia nini? Na una pesa, hawezi pata, hawezi pata. Anakwambia, oh, umeambiwa kuna kibali. Ai, vile uko na watoto tano, nani atakuoa? Yaani kazi ya adui ni aibe kile kimepandwa ndani yako. But what did the Bible say? Kila pando ambalo alikupandwa na Baba yetu wa mbinguni litang'olewa.
Amen.
Naomba leo likang'olewa kwa maisha yako. Nasema kila wazo ambalo halijatokana na Mungu likang'olewe kwako kwa jina la Yesu. Ninatiisha kila wazo ambalo litatoka kwa Mungu kwa maisha yako ikuachilie kwa jina la Yesu. Kila wazo linakuambia hautaweza na kuambia unaweza.
Amen.
Haleluya. Kila wazo likikwambia hii hautapenya, unasimama na neno ambalo linasema kupitia kwa Yesu Kristo ninayaweza mambo yote. Praise the name of the Lord.
Amen.
The power of the word is to counterattack the devil, to counterattack the lies of the devil. Anaweza asifiwe.
Amen.
Adui atakuja na mauongo akwambie iwezekani, na wewe unaamka unasema inawezekana.
Amen.
Hata kama limekawia, ninajua inawezekana.
Amen.
Hata kama limekaa, ninajua itatendeka.
Amen.
Sema amen. And you know what?
Amen.
It is through faith that keeps us the hope. It is through faith that gives us the power to face tomorrow.
Amen.
Ni kwa imani you will face tomorrow.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naomba ukashinde kesho yako kwa jina la Yesu.
Amen.
Naomba uka overcome your enemies in Jesus name. Hallelujah. So God bless you in Jesus name. Nataka kuwakaribisha mtumishi wa Mungu kwa muda tu mchache, dakika 15 hivi, na najua atakuwa tuna neno la himizo kwa mtu na Bwana akawabariki. Amen. God bless you. Karibu, karibu sana. Karibu. Au mko tayari? Ama leo mmesema pastor amekuja? Acha niseme. Yes. Sema Yesu, wewe wana basi. Let's encourage as we continue. Sema amen. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema pastor tumekuuliza wewe endelea. Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amen.
Patie Bwana sadaka ya makofi mazuri. Okay, basi tutaendelea. Amen. Wangapi wameokoka? Wangapi wameokoka? Sema amen.
Amen.
Wangapi wamekumbana ama wanakumbana na vita katika maisha yao? Unajua niko na vita. Wangapi wanajua niko kwa vita? Okay. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
My dear viewer, na yule uko kanisani, unajua Deliverance ama kufunguliwa kwa mtu kunaanza kwanza na wewe mwenyewe. Amen.
Amen.
Kufunguliwa kwako Innocent kunaanza na wewe mwenyewe, kutoka kwa kile ambacho wewe mwenyewe unajua kimekufunga, kutaanza na hatua yako wewe mwenyewe. Sema amen.
Amen.
Ndio maana maandiko inasema Jesus heals all who comes to him. Wote ambao walienda kwa Yesu aliwaponya.
Amen.
Oh my God. Sema amen.
Amen.
Those who came to Jesus, he healed them.
Oh,
No matter what kind of sickness. Wote waliokwenda kwa Yesu alifanya nini?
aliwaponya.
You know, wakati unapoingia katika nyumba ya Bwana unatarajia kutoka kwa mtu kuliko kutarajia kutoka kwa Mungu. Amen. Tarajia kutoka kwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Leo lazima kuna kitu kitatendeka kwako.
Amen.
Leo kuna vifungo vinakuachia katika jina
Amen.